Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Tukiendelea na kipindi chetu Aqalu Nnas, mwenye akili zaidi wa watu. Ukitaka kumjua mtu mwenye akili zaidi wa watu ni yule ambaye akiwa amepandishwa hasira ama ameudhiwa ama amekosana na mtu, hawezi kutumia maamuzi yoyote isipokuwa huzingatia mwisho wa lile jambo ambalo atakalolifanya. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam atuelezea katika hadithi yake akituambia, idha aradta an tafala amran fatadabbar aqibatahu, ukitaka kufanya jambo zingatia mwisho wake. Fa in kana khairan famdhi, ikiwa ni khairi ishike usiache. Wa in kana sharran fantahi, na ikiwa jambo lile ambalo umelifanya na ukaona kwamba ukilifanya litaleta maafa, basi waepukane nalo. Kwa hivyo utaona katika zama zetu mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tumeyatupa kwa ajili ya kutofuata maamrisho na makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukitaka kufaulu sisi, ikhwani fillah, tufuate maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio tutaweza kuongoka. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.